Simulizi za Mwanaupwa.
Halo? Naam, wa alaikum salam. Aha, ndio, niko nyumbani. Hapa pembeni, pembezoni mwa nyumba. Sasa hivi? Hai, sawa, sawa. Karibu. Haya. Oh.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Vipi hali yako?
Salama tu za hapa.
Safi, mambo yanakwendaje?
Safi tu.
Habari ya nyumbani?
Safi tu, yani imekuwa kama bahati nimekukuta hapa, maana nilikuwa nawaza kuingia huko ndani.
Au ungeingia tu, mbona hakuna shida yote.
Sawa.
Karibu.
Asante, nimeshakaribia.
Uliponiambia unakuja hivi nilikuwa nataka nitoke.
Ah,
Sasa kwa sababu ushafika basi sio vibaya ukanieleza. Karibu sana.
nashukuru.
Naam, naam. Karibu tupo.
Mi nimekuja hapa nina jambo langu muhimu nataka nikwambie, lakini naomba usinichukulie vibaya.
Naam. Nakusikiliza, hakuna, sidhani kama ni jambo litakuwa baya au ni jambo baya au la kheri.
Hapana, ni jambo la heri.
Ah, kama jambo la kheri bwana, hata liwe la namna gani, lakini madam la kheri, mimi sioni tatizo lolote. Kwa hiyo tuzungumza, kuwa free kabisa. Bwaga moyo wako, ongee.
Sawa, unajua mimi, wewe mwenyewe unajua, naishi mwenyewe tu, sina familia, sina watoto, niko mimi tu. Sasa nimeona haya maisha yamenichosha sana, nahitaji na mimi kuwa na familia, kuwa na mume. Mm? Kwa hiyo hapa mtaani nimechunguza sana na nimeona kuwa wewe ndio unafaa kuwa mume wangu.
Unasema?
Yaani nimeona kuwa wewe ndio unafaa kuwa mume wangu, nahitaji kuolewa na wewe kama hutojali.
Ah, unahisi kweli mimi nina vigezo vitakavyokufaa?
Ndiyo, na ndio maana nimefika mpaka hapa kuzungumza yote haya kwa sababu nimeona kuwa wewe unastahili kabisa.
Sawa, lakini mimi nina tatizo kidogo na nafikiri unafahamu kwamba mimi na wewe umri wetu ni tofauti kabisa. Yaani ni umri ambao mimi mkubwa sana kwako, nimekuzidi sana. Huoni kwamba hili inaweza ikawa kikwazo?
Hapana, hata mimi hilo nalielewa, lakini ndoa au kuoana sio lazima umri. Haijalishi hata kama wewe ni mkubwa kiasi gani, lakini kama tu tumependana na wewe utaridhia kuwa na mimi, basi hakuna tatizo lolote.
Sawa, lakini kuna jambo jingine ambalo pia nimekuwa nikiliona. Mabinti wengi wa sasa hivi huwa hampendi mwanaume ambaye ana mke mwingine. Mimi nina mke mwingine na wewe unafahamu, hili nalo litakuwaje?
Ila kwangu halina shida kabisa. Mpaka nikaamua kuja hapa, natambua kabisa kuwa una mke na mimi niko tayari kabisa kuwa nyumba ndogo.
Nyumba ndogo au mke wa pili jamani?
Nipo tayari kuwa mke wa pili.
Sawa bwana. Kwanza mimi nikupongeze kwa hatua hiyo, na mimi niseme nikuulize swali moja lakini. Je, uamuzi huu umeshauriwa na mtu au ni wewe mwenyewe umefikiria?
Hapana, nimefikiria mimi mwenyewe, wala hamna aliyenishauri.
Aha, hakuna mtu ambaye amekwambia bwana hebu fanya hivi.
Hapana.
Basi sawa, mimi kama umeridhia mwenyewe, umeamua mwenyewe, basi mimi sioni kipingamizi kiko wapi. Na niseme tu ni wanawake wachache sana wanaweza kufanya hivi. Hii ni suna iliyosahaulika Bibi Khadija. Sasa naona na wewe umeamua kuihuisha suna. Kwa hiyo ni jambo nzuri ambalo umeamua kulifanya. Mimi binafsi sina kikwazo, niko tayari, na kama ambavyo umependa mwenyewe, basi mimi sioni tatizo lolote. Mimi niko tayari kuwa mumeo. Nitaleta posa, nitakuoa.
Ah, yani mpaka nimeishiwa maneno ya kuongea.
Kwa nini tena jamani?
Nina furaha sana, sikutegemea kama unaweza ukakubali ombi langu, kwa maana wanaume wengi huwa wanahisi mwanamke Maneno kama haya kwa mwanaume basi hajatulia. Lakini mimi nashukuru sana, yani nimefurahi.
Usipate tabu. Mimi binafsi naona sio jambo baya, ni jambo jema kama nilivyosema, mambo ya kheri tuyachangamkie. Sasa mimi binafsi sioni tatizo lolote, niko tayari kufanya hivyo.
Sawa, lakini naomba iwe haraka kwa maana nina shauku sana ya kuwa na familia.
Usijali kwa sababu umeamua mwenyewe, ni jambo jepesi na mimi nitajitahidi kulifanya haraka iwezekanavyo, ili mradi uwe mke wangu mapema iwezekanavyo kama ambavyo umetamani mwenyewe.
Inshallah.
Naam, inshallah.
Sawa basi, ulisema unataka kutoka, ngoja mimi nikuache.
Basi inshallah, mimi wacha nitoke, tukijaliwa tutaonana.
Aya, asante.
Haya, kila la kheri.
Aya.
Niambie.
Ah, mi nimekuja hapa, nina jambo langu muhimu kabisa nataka nikwambie.
Ndio.
Sijui utalipokeaje, lakini naomba tu usinifikirie vibaya.
Sidhani kama, sijui ni jambo la kheri.
Ndiyo.
Basi kama jambo la kheri halina shida yoyote. Eleza tu, yani wala sio tatizo. Yani kwenye jambo la kheri lolote lile tunakwenda vizuri tu, wala hakuna tatizo lolote.
Sawa, unajua mimi, wewe mwenyewe unajua naishi mwenyewe tu, sina familia, sina watoto, nipo mimi tu. Sasa nimeona haya maisha yamenichosha sana, nahitaji na mimi kuwa na familia, kuwa na mume. Kwa hiyo hapa mtaani nimechunguza sana na nimeona kuwa wewe ndio unafaa kuwa mume wangu.
Unasema?
Yaani nimeona kuwa wewe ndio unafaa kuwa mume wangu, nahitaji kuolewa na wewe kama utojali. Nimeangalia hapa mtaani na nimeona wewe ni mwanaume ambaye unanifaa sana. Naomba kama utaridhia uwe mume wangu.
Nasra, hii habari ngumu kidogo kwangu, nikiwa na maana ni kitu ambacho sikutegemea kwamba ungekizungumza. Unahisi kweli mimi nina vigezo vitakavyokufaa?
Ndiyo, na ndio maana nimefika mpaka hapa kuzungumza yote haya kwa sababu nimeona kuwa wewe unastahili kabisa. Tabia zako nimekufuatilia mara nyingi sana, nimeona una tabia njema, mstaarabu, na mimi nimependa sana yani jinsi ulivyo. Kama hutojali, naomba unioe.
Nasra, sijui ni hata nianze kusema vipi. Wewe umeona mimi ni mtu sahihi kwako?
Ndiyo, mpaka nimeamua kuja hapa, nimeona wewe ni mtu sahihi sana katika maisha yangu.
Mbona mimi najiona kama sina vigezo kwako? Kwa sababu kitu cha kwanza nikwambia ukweli, mimi na wewe umri wetu umepishana sana. Mimi ni mkubwa kwako.
Hapana, hata mimi hilo nalielewa, lakini ndoa au kuoana sio lazima umri. Haijalishi hata kama wewe ni mkubwa kiasi gani, lakini kama tu tumependana na wewe utaridhia kuwa na mimi, basi hakuna tatizo lolote.
Sawa, lakini lipo la pili. Wasichana wengi sasa hivi huwa hamko tayari kuolewa na mwanaume ambaye ana mke. Na unafahamu kwamba mimi hapa nilipo nina mke tayari. Hili nalo unalizungumzia.
Yaani mpaka imefikia hatua hii nakuja kukwambia, nimesha yapima yote hayo na nimekubaliana nayo. Nipo tayari kuwa mke wa pili.
Sawa bwana. Kwanza mimi nikupongeze kwa hatua hiyo, na mimi niseme nikuulize swali moja lakini. Je, uamuzi huu umeshauriwa na mtu au ni wewe mwenyewe umefikiria?
Hapana, nimefikiria mimi mwenyewe, wala hamna aliyenishauri.
Aha, hakuna mtu ambaye amekwambia bwana hebu fanya hivi.
Hapana.
Mimi binafsi sina tatizo, na nikwambie tu ukweli kwamba nimeridhia ombi lako, yani sina tatizo. Yani niko tayari kuwa mumeo.
Inshallah nitaleta posa kwenu, nitakuoa inshallah.
Yaani mpaka nimeishiwa maneno ya kuongea.
Kwa nini tena jamani?
Nina furaha sana, sikutegemea kama unaweza ukakubali ombi langu. Kwa maana wanaume wengi huwa wanahisi mwanamke anayeongea maneno kama haya kwa mwanaume basi hajatulia. Lakini mimi nashukuru sana, yani nimefurahi.
Ni jambo jepesi tu. Nitakuposa, nitakuoa inshallah.
Nashukuru sana. Sawa, lakini naomba iwe haraka kwa maana nina shauku sana ya kuwa na familia.
Niko tayari kukuoa haraka iwezekanavyo inshallah. Kikubwa tu Mwenyezi Mungu akileta taufiki yake, ni jambo ambalo mimi jepesi tu. Nitafunga ndoa na wewe inshallah. Nakushukuru sana tena mimi.
Uliniambia unataka kutoka. Basi ngoja mimi nikuache.
Aha. Shukran. Basi kila la kheri, na mimi niseme tu kwamba nawe kila la kheri. Mimi nakwenda, lakini kuanzia baadaye jioni nitaanza kushughulikia swala lako.
Aya, asante. Kwaheri.
Ah, shukran.
Aya.